Tunaambia baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Geita Alphonce Mawazo kuzikwa, familia ya marehemu akiwemo mke na watoto imelazimika kusitisha shughuli za matanga kutokana na vurugu zinazoendelea katika jimbo la Busanda mkoani humo baada ya kifo chake. Henry Kavirondo ana undani wa taarifa hiyo.
Kutokana na sakata hilo, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar, Salum Mwalimu, hapa amelazimika kukutana na waandishi wa habari jijini Mwanza kuzungumzia mwenendo wa hali ya amani katika jimbo hilo, ambapo ameliomba jeshi la polisi kuingilia kati vurugu hizo zinazodaiwa kufanywa na baadhi ya watu.
Mke wa marehemu Mawazo na mtoto wake wamelazimika kuondoka kijijini Chikobe kwa sababu hali ni tete, waende wakajihifadhi sehemu nyingine. Sasa msiba unashindwa kuendelea, wafiwa, mama, ndugu, mke, watoto wanashindwa kuomboleza, wanaendelea kuvamiwa, wanaendelea kutishwa, watu wanaendelea kupigwa, wanashindwa hasa watu wanashindwa sasa hata kuendeleza msiba. Mke analazimika kutoroshwa kijijini kwa sababu ya hali tete ya amani.
Katika vurugu hizo imedaiwa kuwa baadhi ya watu walikwenda katika kaburi la marehemu kwa lengo la kutaka kufukua, lakini raia wema waliokuwepo jirani na eneo hilo walifanikiwa kudhibiti hali hiyo, licha ya wahusika wa kitendo hicho kufanikiwa kung'oa bendera za Chadema zilizokuwepo kaburini hapo na kisha kutoweka nazo.
Hivi tunavyozungumza, vijana wetu kadhaa wameshajeruhiwa, akiwemo mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake mkoa Bibi Husna Amri. Alitekwa juzi, akapigwa, akajeruhiwa na mpaka sasa hali yake sio nzuri. Vijana wetu wengine wamejeruhiwa mbali mbali. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna vijana wetu sasa ndio wameanza kukamatwa na kuwekwa ndani kwamba wao ndio wanafanya vurugu.
Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyeweza kufahamu dhamira ya watu waliotaka kufukua kaburi hilo, ingawa mashuhuda wanadai kuwa huenda kitendo hicho kikahusishwa na imani potofu za kishirikina, jambo ambalo imedaiwa kuwa lisipodhibitiwa linaweza kuibua migogoro isiyo ya lazima kwa wananchi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.